Ah, mzee atayupo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza nianze kutambua uwepo wa baba yangu, mlezi wangu, naibu chief kadhi wa taifa, mjumbe wa baraza la ulama, mkono wa kulia wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali, Sheikh Ali Hamisi Wangeruko. Lakini pia nitambue uwepo wa mlezi wangu, baba yangu, dira yetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shadhili. Lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe wa baraza la ulama, baba yangu, mjanja wangu wa mjini Sheikh Mtoro, tupo naye hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa kaka yetu kipenzi, mlezi wetu, ambaye mimi napenda kumuita ni Hondoondo, mlezi wa wana, ambaye yeye anatulea sisi wote vijana mnaotuona tupo chini ya malezi yake na miongozo yake, kaka yangu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Omar wa Kawambwa Pongwa. Lakini pia nitambue uwepo wa kaka yangu Sheikh Muharram Mziwanda, jeshi la mtu mmoja, kaka yangu mlezi, kiongozi wangu. Lakini pia nitambue uwepo wa imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, lakini pia mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa Sheikh Abbas ibn Sheikh Ramadhani Abbas. Lakini pia nitambue uwepo wa naibu rais wa taasisi ya Mawa al-Islam Sheikh Alwi ibn Sheikh Shabani Hariri yuko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa rafiki yangu kipenzi Sharifu Abul Hasan An-Naufal. Ajabu leo nimetaka kusahau jina lake. Abul Hasan rafiki yangu kipenzi. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Uthman ibn Sheikh Shabani Hariri kutoka Tanga. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh wa kata ya Magomeni Sheikh Mcheni yuko hapa, kaka yangu kipenzi. Lakini pia nitambue uwepo wa naibu mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Mawinda. Lakini pia nitambue uwepo wa shekhe wa kata ya Gerezani ndugu yangu Shekhe Urasa, karibu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa mwanawachuoni mkubwa Sheikh Uthman, kwa hakika nimefarijika sana kukuona. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu yangu Wasome maarufu Aiwa. Lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya ya Kinondoni Shekhe kaka yangu Sheikh Mwinshekhe uko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa bodi ya wadhamini ambao pia ni mabosi zangu, tukiongozwa na mzee wangu mlezi wangu Sheikh Ali Momba ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri kuu wilaya ya Kinondoni. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh Zaid ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini katika taasisi hii ya Mtambani. Lakini pia nitambue uwepo wa kaka yangu mlezi Sheikh Nasor, mjumbe wa bodi ya wadhamini ambao wao ni wenyeji hapa kwa hakika katika jambo hili, ambaye pia yuko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa Alhaj Shabani Mintanga, mzee wangu mlezi wangu, ambaye hata nikipatwa na baya basi siku zote huwa anabakia na mimi. Natambua uwepo wake katika hadhara hii. Lakini pia nitambue uwepo wa Imam wa Masjid Salihin kaka yangu Sheikh Eliasa yuko hapa. Lakini kipekee kaka yangu rafiki yangu kipenzi Dr. Sovu ambaye ni gwiji wa Kiswahili yuko hapa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Kaka yangu Nchia namuona hapa. Lakini pia Nitambue uwepo wa naibu katibu mkuu BAKWATA Taifa, kaka yangu Alhaji Mwenda yuko hapa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kaka yangu. Lakini pia nitambue uwepo wa kaka yangu Sheikh Almas yuko hapa, imamu mkuu Masjid Mkwajuni pale tuko naye hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa Khalifatul Qadiria kutoka Mbweni Sheikh Uthman, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Nitambue uwepo wa rafiki yangu Abu Yaqub, lakini pia nitambue mapacha wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitambue uwepo wa rafiki yangu Ustadh Ali Kitengo, Sheikh Sadi Karwan kutoka Tegeta, naona na yeye ameingia, imamu mkuu Masjid Tauba, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini katika hadhara hii wazee wangu, naibu chief qadhi mzee wangu Sheikh Mahmud, tumehudhuria na viongozi wengi wa serikali. Tunaye rafiki yangu kipenzi Balande ambaye ni naibu meya wa manispaa yetu ya Kinondoni, yuko hapa. Lakini pia yupo rafiki yangu Mani ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Kinondoni, yuko hapa. Lakini yupo Comrade Kisimbo, yupo rafiki yangu Ustadhi Alwi na viongozi wengi wa chama, rafiki zangu wa Dar Free Market, ningependa msimame mashekhe wawaone, manake nyinyi marafiki zangu sana, kuwataja mmoja mmoja nitashindwa, na kuna wanasiasa wengi vijana ambao kimsingi naibu chief qadhi hawa ni marafiki zangu na tunashirikiana katika mambo mengi, lakini pia ninawapenda na ninawalea kwa sababu naamini siku moja watakuja kuliongoza taifa hili, na kwa 90% shughuli hii wao ndio wameifanikisha. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Nashindwa kuwataja mmoja mmoja, Sheikh Saleh na kuona kwa mbali, lakini naomba mniwie radhi, mtosheke na itifaki hiyo, na kila mmoja natambua nafasi yake, hadhi yake na heshima yake. Lakini bwana mipango wa hadhara hii ndugu yangu Pazi Chaudele, bwana alikuwa ndio naibu, alikuwa ndio mtu wa mipango katika shughuli hii kuhakikisha inafanikiwa kwa 100%. Yuko hapa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa lengo la kuwakaribisha, katika jambo hili la haul ya wazee wangu na ndugu zangu waliotangulia mbele ya haki. Kimsingi ni kwamba baba yangu Sheikh Ngeruko, mimi nimelelewa na mama wawili na baba yangu alikuwa mmoja. Nikisema hivi nina maana, wakati nataja hapa nimetaja jina la mwanamke anaitwa Joyce Robert Senyonga. Huyu alikuwa ni mama yangu ambaye yeye ni raia wa Uganda, lakini yeye hakuwa Muislamu hapo awali, baadaye akaingia katika Uislamu mwishoni mwa uhai wake. Lakini alipokuwa ananizaa mimi, kabla hajafariki, aliniacha nikiwa na miaka takriban kama miwili. Aliniacha nikiwa na miaka takriban miwili. Alinichukua mimi akanipeleka kwa mama yangu wa kambo ambaye alikuwa akiitwa Tabu Ali. Mama yangu wa kambo alinipokea kutoka kwa mama yangu mzazi wa kunizaa. Alipofika kwa mama yangu wa kambo, mama yangu wa kunizaa, alipofika akamwambia mama yangu wa kambo kwamba mimi ninavyojiona kwa hali yangu hii sina muda mrefu nitaondoka duniani, kwa sababu alikuwa anaumwa. Maneno haya nimeyapokea kutoka kwa mzee wangu akinieleza hivyo kwamba mama yangu mzazi alinichukua akanipeleka kwa mama yangu wa kambo. Alipofika akamwambia, mimi ninavyoona kwa hali yangu hii siwezi kupona. Mama yangu alikufa kwa ugonjwa wa kensa ya koo. Baada ya kufika pale, mama yangu wa kambo akanipokea mimi nikiwa na miaka 2 na amekabidhiwa na mama yangu mzazi. Akamwambia maneno ambayo yalikuwa ni mazito sana, akamwambia, nakuachia huyu mwanangu mlee, utakuja kunipa kesho yaumul qiyama. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa na mama yangu wa kambo nikiwa nalelewa na miaka 2. Kwa hiyo mpaka nakuwa mkubwa mimi nilikuwa sijui kama yule sio mama yangu. Kwa hiyo kuna ndugu zangu ambao nilizaliwa nao baba mmoja, nimemuona hapa kaka yangu Ali, naomba usimame. Yule ni kaka yangu ambao tumezaliwa baba mmoja. Yule ni kaka yangu ambaye nimemkuta kwa mama yangu wa kambo. Lakini ajabu ya wanawake wa zamani, mpaka nakuwa sikuwahi kujua kama yule sio mama yangu, na alikuwa akinipenda zaidi alivyokuwa anawapenda wale kaka zangu ambao ni baba mmoja, wale ndio mama yao walikuwa. Mimi alikuwa akinipenda zaidi ya wale. Lakini kikubwa zaidi, naibu chief qadhi, mama yangu wa kambo aliacha wasia, aliwaachia wale kaka zangu wa baba mmoja na dada zangu wengine ambao mama yangu wa kambo alizaa na baba mwingine. Akawaambia, mimi nikifariki, huyu Shaabani ni katika miongoni mwa ndugu zenu apate urithi.
Mama yangu wa kambo. Na baadaye alipofariki aliacha nyumba na kiwanja Tegeta. Kaka zangu wale wakafikiria kuuza. Walipouza wakaniita wakasema, mama alisema wewe ni familia yetu, wakanipa urithi wake. Kwa hiyo hii ni moja ya ajabu ambayo nimeikuta katika dunia kwamba kulikuwa na wanawake ambao wanaweza wakalea watoto wa wengine pasipo kujua kama huyu mtoto ni wa kambo, na akampenda zaidi anavyowapenda wenzao. Lakini pia nina kaka yangu ambaye yuko hapa ambaye yeye sio Muislamu. Kaka Kuru, naomba usimame. Yule ni kaka yangu na yule sio Muislamu, nimezaliwa naye mama mmoja. Kwa hiyo mimi nina kaka zangu nilozaliwa nao upande wa kwa mama, ambao wao baba yao alikuwa ni Mkristo, mama yangu alizaa nao. Lakini pia amekuja kuwakilisha kaka yangu yule ambaye ni kaka yetu, walizaliwa mapacha, mmoja Mwenyezi Mungu amemchukua, yule pacha ambaye ni Doto, naye pia aliingia katika Uislamu. Kwa hiyo aliyebakia ni kaka yangu yule ambaye namuombea kwa Allah na yeye aingie katika Uislamu. Kwa hiyo na dada zangu wengine ambao pia sio Waislamu leo waingie inshallah. Tamtilia Fatiha kwa niaba ya mashekhe hapa inshallah, huenda akaingia katika Uislamu. Kwa hiyo nimewaita katika tukio hili kwa lengo la kuja kuwakumbuka na kuwaenzi wazee wangu kwa kazi kubwa ambayo waliokuwa wameifanya, na hasatan mzee wangu Saleh Pembe ambaye yeye ilikuwa mimi ni kama bakora, ilikuwa anatembea na mimi kila mahala, mitaa yote ile ya Kariakoo, Mchikichini kule, mzee Habibu Pembe alikuwa na nyumba yake nyuma Breweries kule, mitaa yote ilikuwa ni mitaa ambayo baba yangu ilikuwa ananipitisha Magomeni, yote hii ilikuwa tunapita mguu kwa mguu. Mimi nimezaliwa Tandale. Kwa hiyo baba yangu mzazi ilikuwa mimi ni kama fimbo au bakora, ilikuwa aendi sehemu isipokuwa yuko na mimi muda mwingi, na yeye ndio aliosimamia malezi yangu mimi ya kusoma Qur'ani. Ilikuwa ananichukua akanipeleka madrasa ya kwanza ilikuwa Sharifatur Rahman Tandale, akanipeleka kwa Sheikh Sultani pale kwa Bimtumwa marhumu mzee yule amefariki mwaka 2000. Sheikh Sultani alikuwa moja ya manguli wakubwa sana. Baadaye nikasoma Siraja Munira kwa Sheikh Kidodi, tukatoka pale nikaenda kwa Sheikh Kione wa Mibavu Tip Top, nikasoma kwa Sheikh Pazi bin Saidi. Kwa hiyo mzee wangu ilikuwa ananichukua ananipeleka sehemu za kwenda kusoma. Kwa hiyo nikaona ipo haja ya kuwakumbuka wazee wangu na kuwaita mashehe ili tuweze kuwaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe huko walipo kwa kazi kubwa walioifanya kunilea na kunifinyanga na kuhakikisha nabakia katika malezi yaliyokuwa salama. Kwa haya machache niwakaribishe. Kama kuna sehemu patakuwa hapajaenda sawa, nitaomba sana mniwie radhi, lakini lengo langu sio kuwakwaza na wala kuwakera, bali nimewaita kwa lengo la kuja kuwakumbuka wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana ambayo yanapeleka mbali sana maneno haya, maneno mazito. Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh Shabani na ndugu zako wale, Mungu awabariki vile vile. Mbona tuseme amin? Sasa hivi kuna kasida au madhi Rasul ambayo itasomwa au itaimbwa na ndugu yetu Ustadh Abdullah Kombo. Huyu namuita Kombo Duga. Kule Kutanga kulikuwa na Kombo wawili, Kombo shule na Kombo Duga, wote wanasoma Shamsia wote. Kwa hiyo baba yake huyu ni Kombo Duga. Karibu Sheikh Abdullah Kombo. Hapa katikati. Chochote.
Iliyokuwepo ndio hiyo hiyo.
Chochote.
Na hiyo Burdatul Madih, Burdatul Madih.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم، أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إظام.
اللهم صل وسلم عليه.
فما لعينيك إن قلت اكففا همتا، وما لقلبك إن قلت استفق يهمي. أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم.
اللهم صل وسلم عليه.
لولا الهوى لم ترق دمعا على طللي، ولا أرقت لذكر البان والعلم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم.
اللهم صل وسلم عليه.
وأثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالألم.
اللهم صل وسلم.
يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي. عدتك حالي على سري بمستترين عن الوشاة ولا دائي بمنحسم.
اللهم صل وسلم عليه.
محطني النصح لكن لست أسمعه، إن المحب عن العذال في صممي. إني اتهمت نصيح الشيب في عذل، والشيب أبعد في نصح عن التهام.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير خلق كلهم.
فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنذير الشيب والهرم، ولا أعدت من الفعل الجميل قرى ضيف ألم برأسي غير محتشم.
اللهم صل وسلم عليه.
لو كنت أعلم أني ما أوقر.
خالف النفس والشيطان وعصهما، وإنهما ما حظاك النصح فاتهمي.
اللهم صل وسلم.
ولا تطع منهما خصما ولا حكما، فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. أستغفر الله من قول بلا عمل، لقد نسبت به نسلا لذي عقم.
اللهم صل وسلم.
أمرتك الخير لكن ما أتمرت به، وما استقمت فما قولي لك استقمي، ولا تزودت قبل الموت نافلة، ولم أصل سوى فرض ولم أصم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
Barakallahu.